Wakati wa mazishi ya mzee Tunduma aliyekuwa mganga maarufu katika kijiji cha Ipililo, kijiji kilipatiwa onyo ya kwamba msimzike baada ya jua kuzama, mkimzika basi roho yake haitalala usiku. Kabla hatujaendelea na simulizi, basi kuna alama hapo ambayo imeandikwa subscribe, basi isubscribe hapo, kisha uwe miongoni mwa familia yetu ya SimuliziZaKutisha kama hizi. Basi tuendelee na simulizi yetu. Wakati wakiwa katika maandalizi ya kumzika mzee huyu, basi kulinyesha mvua kubwa sana, yaani hadi ule muda ambao alikuwa anapaswa azikwe yule mzee ukawa umepitiliza. Mvua ilinyesha mpaka saa 1 za usiku. Mvua basi ilipokata, mzee huyo alizikwa saa 2 za usiku, yaani ule muda ambao walipewa onyo ulikuwa umeshapitiliza, yaani alipaswa azikwe saa 12, saa 11, saa 10 au saa 8, aidha saa 9, aidha saa 7. Muda basi ukawa umeshapitiliza, na walipewa onyo ya kwamba msimzike baada ya jua kuzama, yaani baada, elewa baada, yaani jua likizama hapaswi kuzikwa. Basi wao walikeuka masharti wakamzika saa 2 kamili za usiku. Baada ya kumzika, basi usiku kulisikika sauti nzito sana ambayo ilikuwa ikisema ya kwamba hamkunipa mwanga, basi nitautafuta kwenu. Hapo hapo usiku watoto hawakulala, sauti za ajabu zilikuwa zikisikika kila kona. Watoto walikuwa wanaota ndoto ambazo hazieleweki. Kutokana na hicho kijiji kilipuuzia masharti, basi kile kijiji kiliendelea kuwa na majanga na hakikubaki kuwa salama.